Mtu amenunua gas na shilingi 3,000 anakuja kuuzia shilingi 50. Pass shilingi 6,000 unakuja kuuzia shilingi 1,000. Wanatumia vijana wenu kwenda kuiba wamletee.
Huduma ya kitaifa ya polisi katika eneo la Mtwapa, kaunti ya Kilifi, imefanikiwa kufichua mtandao wa wizi uliokuwa ukiendelea kwa muda katika eneo hilo baada ya kumkamata mshukiwa mkuu anayehusishwa na biashara ya rehani ya bidhaa zinazoaminika kuwa ni za wizi. Akizungumza na wanahabari, kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Kilifi Kusini, Hassan Kochale, alisema kuwa operesheni hiyo ilifanyika jana majira ya saa 9:30 baada ya maafisa wa polisi wakiongozwa na OCS kupokea taarifa kutoka kwa wananchi kuhusu mtu aliyekuwa akiuza bidhaa zinazoshukiwa kuibwa katika duka lake.
Yesterday at around 15:30 hours, my officers led by the OCS went for a normal routine patrol within our area of jurisdiction, and as they were moving around, they got a tip from a member of public that there is a businessman who is operating a water refilling station in Kandara area who is said to be receiving stolen property, stolen goods in his shop. Immediately the officers rushed to his shop where they found some of the items, as you see here. Later on, we went to his house and recovered other items.
Kochale alisema maafisa hao walifanya msako wa haraka na kufanikiwa kumkamata mshukiwa huyo pamoja na kupata bidhaa mbalimbali zinazodaiwa kuwa ziliibiwa kutoka kwa wakazi wa eneo la Mtwapa.
This was a safe. This box was completely sealed. When asked what was inside, he said he doesn't know. And yet it was recovered in his house. He had no keys to it, and we managed to break it here, just before him, in front of him. And what we found inside was these mobile phones.
Kamanda huyo amewataka wakazi ambao wamepoteza mali zao kufika katika kituo cha polisi ili kusaidia kutambua bidhaa zilizopatikana. Aidha, aliwaonya wafanyabiashara wa rehani dhidi ya kuendesha biashara haramu au kupokea bidhaa bila kufuata taratibu za kisheria.
So my request or my appeal to the members of the public within Mtwapa to come forward and identify these properties. We know you are suffering a lot due to people like this. So please come forward. Give us information so that these people will be brought to book. Hatuwezi pumzika hadi watu wapate usingizi kupumua, watu walale mzuri, kwa sababu hawa wanatumia vijana wenu kwenda kuiba wamletee. Mtu amenunua gas na shilingi 3,000 anakuja kuuzia shilingi 50. Pass shilingi 6,000 unakuja kuuzia shilingi 1,000. Sisi hatutapumzika. This applies to hii watu wanaitwa rehani, watu kuuza rehani. Hapo ndo vitu mingi ya mali ya umma inaendanga hapo. Scrap metals. Mimi na officers wangu hatutapumua, tutaanza kuingia moja kwa moja hadi hii kitu tumalize kabisa.
Na nikiripotia Swahilipot FM kutoka eneo bunge la Kilifi Kusini, kaunti ya Kilifi, jina langu ni Samuel Mutethia.
Swahili inatuleta pamoja ndani ya Swahilipot FM 91.7. Marhaba.